DS in the Morning. Ni aje, ni vipi? Karibu sana DS in the Morning, mimi ni Evans Letu. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram account ya Dozen Selection. Nipe sikio ni kusogezea kuhusiana na michongo yote ambayo imefanya vizuri asubuhi ya leo. Mchongo wa kwanza kabisa ambao unakuja na historia kwamba nabii akubaliki kwao. Huu mchongo umekuwa unazungumzwa sana na watu wengi, it's all about R. Kelly, na watu wamezungumza sana mwaka huu 2019 kuhusiana na R. Kelly. Inaripotiwa kwamba R. Kelly anatarajiwa kufanya show kubwa, yani show nyingi kadhaa kule pande za Ujerumani na mwezi wa Aprili mwaka huu, yani mwezi wa pili, lakini mambo yamezidi kunoga zaidi. Uwanja ambao alikuwa anatakiwa kupiga show hiyo kubwa sana ambao unafahamika kama MHP Arena umebadilishwa kutokana na mahitaji kuongezeka tiketi. Hapo awali alikuwa na makadirio kupata watu 72,000 na sasa umepelekwa kwenye uwanja mkubwa zaidi wa kuingia watu 90,000 nje kidogo ya mji ambao unafahamika kama Ludwigsburg. Mauzo ya tiketi yametajwa ni kuanzia dola 115 sawa na shilingi 266,500 na kuendelea, na pia ametoa nafasi kwa mashabiki kukutana naye, kumsalimia na kupiga picha, lakini itakugharimu kidogo kama dola 355 sawa na shilingi za Kitanzania 816,571. Huyo ndo R. Kelly na historia ya kwanza leo kupitia DS in the Morning. Kuna washikaji wangu ambao wanapenda sana dressing code na nguo kama Gucci pamoja na Fendi zimekuwa ni maarufu sana duniani. Sasa kuna mchongo ambao Gucci wamebugi mwaka huu 2019. Ni kwamba sasa hivi kampuni ya mavazi ya Gucci imelazimika kuomba msamaha baada ya kukosolewa vikali sana kufuatia toleo jipya la nguo ambalo linafahamika kama Wall Jumper lenye sura ya mtu mweusi ambaye anadaiwa amefanya kitendo cha kibaguzi kule nchini Marekani. Wasanii wakubwa kutoka Marekani wakiongozwa na rapper Soulja Boy pamoja na T.I. wamekuwa mstari wa mbele na walikuwa ni wateja wakubwa sana kampuni ya Gucci, na wote wameposti kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram pamoja na Twitter wakiwa wanashambulia kampuni ya Gucci, na wameapa kabisa kwa mwaka huu 2019 hawatanunua toleo lolote lile kutoka kampuni ya Gucci. Nikusanue kuhusiana na mchongo mwingine tena leo kupitia DS in the Morning ni kwamba notebook ambao alikuwa anaandikia Drake mistari tangu mwaka 2002 mpaka mwaka 2005 kimeokotwa kitabu hicho kama notebook karibu kabisa na kiwanda ambacho alikuwa anafanyia kazi bibi yake. Sasa wadakuzi wa mambo wanakuambia kitabu kile kinauzwa sokoni. Kuna washikaji wanaitwa Moments in Time wameanza kufanya mnada kitabu hicho na ambacho kitauzwa kwa pesa Kitanzania zaidi ya milioni 75, ni sawa na dola za Kimarekani 32,500. Sasa hivi bana kule Marekani watu wanaanza kukimbizana, bookings zimekuwa ni nyingi kinoma, wote wakiwa wanataka kujua kuhusiana na kitabu cha Drake, alikuwa anaandika nini na mistari mingine kibao itakuja out baada ya mtu huyo kukinunua na kutamani mwenyewe labda kuexpose kupitia mitandao ya kijamii, we don't know, tutaisikilizia hiyo hapo. African Boy anaitwa Jux, ni jina kubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini Nyashinski ni jina kubwa zaidi kwa Afrika Mashariki. Sasa kupitia Instagram account ya African Boy Jux ametoa alert mapema kwamba kuna uwezekano wa collaboration kati ya kwake pamoja na Nyashinski. Collab itaitwaje na vitu vingine kibao, lakini utambue kwamba hii ndio itakuwa collab ya kwanza kabisa ya Jux tangu ameanza muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania kufanya na msanii kutoka nje ya Tanzania. Kupitia DS in the Morning na kusogezea listi ya wasanii ambao video zao zimetazamwa mara nyingi zaidi ya bilioni 1 viewers kwenye YouTube. Mshikaji anaitwa Justin Bieber anazo video 6 na zote zimetazamwa na watazamaji zaidi ya bilioni 1. Lakini kuna jamaa anaitwa Ozuna Mr Taki Taki ana video zote 7 na zimetazamwa na watu zaidi ya bilioni 1. Hapo hapo kuna washikaji wanaitwa kama Nicky Jam pamoja na J Balvin, Maluma na Bruno Mars, wote wana video 5 na kila mmoja imetazamwa na watazamaji zaidi ya bilioni 1. Bana, kule Marekani bado kuna story kubwa kuhusiana na 21 Savage. Kila mahali wanamwandika 21 Savage, na juzi kati tulikupostia pia kupitia Instagram account ya Dozen Selection kwamba Jay-Z amekubali kumwajiri mwanasheria wake nguli kabisa kuendelea kumtetea na kumsaidia 21 Savage kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba ana watoto na wanamtegemea na anatamani pia kuwa karibu na watoto wake. Sasa hivi kitu kingine, akiwa kwa sasa anashikiliwa kwenye kituo hatari sana cha maafisa uhamiaji. Imeelezwa kwamba idara hiyo ya uhamiaji imekiri kwamba haitagusa pesa zake zote ambazo ziko kwenye akaunti ya 21 Savage ambazo alizichuma kiharamu kipindi chote anaishi Marekani bila kibali. Hiyo ni moja kati ya story kubwa nyingine ambayo imetrend kupitia social media na umeipata hapa live kupitia DS in the Morning.
Beef kati ya Offset pamoja na Chris Brown inazidi kwenda viral. Sasa hivi imetokea mtifuano mkubwa sana na inawezekana kabisa isiishe siku za karibuni. Kilichotokea sasa hivi ni kwamba Cardi B amekataa kabisa kuhusishwa na beef kati ya mume wake Offset pamoja na Chris Brown. Hivi majuzi Chris Brown alimtishia Offset kwa kumwambia kwamba ana uwezekano wa kumpelekea mke wake maua siku ya Valentine's Day, yani Cardi B, kitendo ambacho kimemharibia mudi yake kabisa kuhudhuria kwenye tuzo za Grammy usiku wa kuamkia leo. Hapa good morning kutoka hapa DS in the Morning. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram Dozen Selection. Mimi naitwa Vance tu, lakini kwenye kamera amesimama mtu mzima anaitwa Maggie. DS in the Morning.